Yes, Bella TV bado tuko hapa Gendabi na hili eneo Bella TV bado tuko hapa Gendabi na hili eneo kama ambavyo unaliona ni eneo ambalo nyumba zimepotea, ni zimesombwa kabisa, na sasa hivi ukitazama huwezi ukadhani kama ni nyumba zilikuwa hapa. Kuna mawe makubwa kama ambavyo unayaona huko nyuma, lakini niko na mwanadada hapa, yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanafahamu vizuri hapa, yani naweza nikasema ni kwao na amepoteza baadhi ya ndugu jamaa na marafiki. Dada, habari yako?
Salama
Salama, unaitwa nani?
Felix Benjamin.
Sawa, kwanza pole sana.
Asante.
Sawa, kwa uchache ungeweza kumwambia yule ambaye anatutazama, wewe unahusikaje na maeneo haya?
Mimi maeneo haya hapa ni kwetu, yaani nyumbani kwetu kwa wazazi wangu ni hapa.
Mm.
Maeneo kama yale pale unayoyaona pale ndio nyumba ya kwetu ilipokuwa kwa wazazi wangu, ambako ndo korongo limechimbika hapa. Na hapa hivi nyuma yetu hapa ni nyumbani kwa kaka yangu ambako wenyewe wakaja wakazolewa wakaponea pale kwenye hii miti miti hapa kama unavyoona.
Mm. Mm.
Ndio mazingira ya kwetu haya. Kwa hiyo hapa hivi kote unapoona palikuwa ni nyumba za kwetu majirani. Kwa hiyo sasa hivi hali halisi ndio kama hivi unavyoona, nyumba hakuna hata moja iliyosalia. Lakini hizi zote ni nyumba ambazo tulikuwa tunaishi na mahali ambako tumekulia sisi.
Mm.
Ndio
Na labda kama kwa kukumbuka haraka haraka, umepoteza majirani wangapi? Umepoteza?
majirani kama kwa bamdogo pale mpotea mmoja, wengine watano, kwa mamangu mkubwa watu sita. Yani kwa kweli watu wamepotea wengi, majirani mwingine pale watu wawili, kwa hiyo wamepotea wengi, ila kwetu kwa familia yangu Mungu ametusaidia, amesaidia kwa kweli, wamepona.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna ni majeraha tu, lakini na majeraha hayo sasa hivi wanaendelea vizuri.
Mm. Okay, siku ya tukio inasemekana ilikuwaje? Hali ilikuwa vipi?
Kwa kweli kwa mashuhuda ambao walikuwepo eneo la tukio wanasema hali ilikuwa ni mbaya kweli. Kitu kama ujiuji ulikuwa unatembea namna hii, unatembea unatulia, alafu nyingine tena unakuja juu yake juu yake hivyo hivyo. Kabla ya yote walikuwa wanasema maji yalitangulia maji, baada ya maji ndio likaja tope zito zito, baada ya hilo tope sasa ndio likaja haya mawe majabali haya na magogo na miti unavyoona, ndio hizo ambazo zilikuwa zinagonga nyumba za watu.
Mm. Na inasemekana kwamba yalianzia huko hayo mawe.
Yalianzia huko mlimani huko, yalikuwa yanakuja kwa kasi kama unavyoona hayo mawe. Kwa hiyo kadiri ilikuwa ni mitetemo, sisi ambao tuko ng'ambo ile tulikuwa tunasikia mitetemo kutokana na haya mawe wakati yanakuja yanagonga gonga ardhi na yenyewe yanagongana na miti. Kwa hiyo ardhi ilikuwa inatetemeka namna hii kutokana na mawe, migongano hiyo.
Mm. Na watu wa maeneo haya ambao wamekuwa na sasa wako wapi?
Walihifadhiwa shuleni kwa muda, baadaye serikali ikatoa agizo kwamba kila mtu aende kwa ndugu yake popote pale, yani watu wachukue ndugu zao. Kwa hiyo sasa hivi watu wengine wamepanga, wengine wako kwa ndugu zao. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mm. Na inasemekana kwamba serikali sio itajenga nyumba kwa ajili yao.
Serikali, nimesikia hilo kwa sababu wahusika wengine ni ndugu zangu, nyumbani kwetu, familia yangu. Kwa hiyo hilo nimelisikia kwamba kuna makazi mapya ambayo serikali itawajengea, itawapatia.
Mm. Chochote kile ambacho unatamani kumalizia?
Yaani mimi sina jipya, ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu bado tu Mungu aendelee kutusaidia na serikali pia iangalie hii hali kwamba tunafanyaje sisi tuliosalia, maana hata sasa hivi tunaogopa hapa, roho mkononi, tumeshikilia roho mkononi hapa nakwambia.
Mm. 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 Mm.
Hata sehemu zingine zote huko ambazo tunaishi bado tu tunaogopa, kwa sababu hii imekuwa tishio, na sehemu tulio ambao wengine ng'ambo ile ya kule tunaishi nayo imetukosa kosa, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu imepita kando.
Mm.
Ndio.
Poleni sana.